Hello, my good people. Hello, everyone. So far, so good. I'm good, and I hope you are also good. My good name is Lastborn, and guys, today I am here to talk to ladies. Niambie ladies that we stop being desperate. Acha kukua desperate. Sababu once you become desperate, ndio you end up unakuta umejipeleka mahali hapafai. Wakati umeonyesha mwanaume that you are so much desperate, huyo mwanaume ataenda. Okay, mwanaume kama amekuja amekwambia akutaki, acha kumuonyesha that wewe unamtaka sana kiasi ya kwamba badala ya yule mwanaume akuje kukubeg for marriage, wewe ndio una beg mwanaume for marriage. Those are the things that ladies should stop and stop it completely. Acheni kujidharau. Wanawake nyinyi ni vitu za maana, nyinyi ni watu wa maana sana. So sijui kwa nini unaweza kuwa unajidharau kiasi ya kwamba unapembeleza mwanaume kama mtoto ati tafadhali tu nioe, please marry me. Hiyo ulisikia wapi? Wanawake wengi wanafikiria that kukuwa na mtoto ni kitu mbaya sana. And let me tell you today, kukuwa na mtoto hiyo ndio ile kitu ya maana sana kwa mwanamke. Sababu so many ladies we know that they are doing abortion. So many ladies tunajua that wanatumia mandawa, so kupata yule mtoto inakuwa ni ngumu. So wewe mwenye uko hapo na uko na mtoto, hata kama uko single, acha kujidharau. Acha kujidharau tafadhali. The reason as to why I'm saying this, guys, when we look at this lady here, huyu dem I think tumemuona kwa mtandao akitrend sana. Tunamuona kwa mtandao akibeg huyu DCI aweze kumuoa. And this lady came from Australia, so ni mtu mwenye ako na shilingi yake. So ni mtu mwenye anaweza weka biashara na alee huyu mtoto. Ni mtu anaweza rudi kazi kwenye alikuwa na aweze kulea huyu mtoto. But this lady anataka kuonyesha the detective that yani hakuna kitu ingine anafikiria isipokuwa kumfikiria huyu detective. If I can take you the day huyu msichana alitoka Australia, aliendewa na huyu detective pale airport. Na after kumwendea detective akaona huyu demu ako na mtoto, mara kitu ya kwanza alimkataa. Na alimkataa sababu ya huyu mtoto. Alimkataa sababu aliangalia akaona huyu mtoto atakuwa burden kwake. So hiyo ilikuwa kitu ya kwanza ya kumkataa huyu dem. Lakini huyu dem aliendelea tu kubeg detective. Detective akaenda akarudi tena. Mm? Akakuja sasa akaanza kumwambia venye anaweza muoa, lakini bado ako pale ana insist kuhusu huyu mtoto. So tuacheni kujiona it like we are so much desperate, it like you cannot get a good husband. Mm? It like you cannot stay a good future. Watu wanakaa good future and yet they are single. In fact, these days when you look at the people who are driving on the way, watu wenye wana drive kwa barabara, watu wenye wana own matitles ni single mothers. So sijui kwa nini ukajidharau kiasi hichi. This lady kukakuja kukaonekana alikuwa na mwanaume mwingine anaitwa Malcolm Australia, na Malcolm akaweza kukuja Kenya na kukutana na huyu msichana, lakini msichana anamkana na anamkataa sababu anataka huyu detective mwenye amtaki, mwenye hamtaki kabisa. Na unasikia sahii detective akisema yako stable, si kama ile wakati alikuwa anataka usaidizi. The reason as to why tunajikuta tumezaa watoto with different fathers and still we are single, it is to be desperate. Sababu the reason as to why really tunajikuta uko na huyu mtoto wako na babake, uko na huyu mtoto wako na babake, uko na huyu mtoto wako na babake. Kitu ya kwanza ulidharau bwanako wa kwanza, ndio ukaweza kutoka ukaenda kwa mwingine. Mm? Ama unakuja unaangalia unaona that hauwezi pata mtu, so kitu ya kwanza unashusha the dignity yako unaipeleka chini sababu umepata mtoto. Once you go to force a man to marry you because you have a kid, yule mwanaume hata kuoa sababu anakupenda, amekuoa sababu umembeg. This lady, if detective is going to marry this lady, detective ataoa this lady because this lady ako na pesa na kuna ile pesa yenye alikuwa amesupport detective nayo, na detective anaweza kuwa anaogopa kurudisha ile pesa. So hapa mapenzi iliisha siku ya kwanza. So this lady, huyu ndiye tu anapenda huyu DCI. Mm? Lakini huyu DCI mapenzi yake kwa huyu msichana iliisha kitambo. So sijui kwa nini unambeg kiasi ya kwamba unamproposia. Why are you proposing for a man? Kwa nini mnataka kucarry zile vitu zinafanywa na wazungu? Niulize tu kama vile JJ aliuliza, kwa nini Africans Tumejisahau, tunataka kubeba zile vitu zenye tunaona na wazungu. How comes you are kneeling down for a man mwenye anakuambia sikutaki, ati please can you marry me? What a stupidity is that? You are very beautiful. Kukuwa na mtoto hiyo si kilema. Mtoto kukuwa we ni single mother hiyo si disability. Kukuwa uko na mtoto it doesn't mean you can't attain what you want to attain. Maybe watu wengi walipata watoto wakakimbilia kuolewa na watu wenye hawakuwa wanapenda, wakijaribu kuficha ile nini yamezalia nyumbani, lakini most of the marriages of that kind they don't work. They don't work and that is desperation. Na nimesema that desperation ndio unajikuta uko na watoto wawili watatu of different fathers. Sababu kitu ya kwanza au kungoja kupendwa tena, ulianza kutafuta. Na hii tabia wanawake tuko nayo ya kununua mapenzi tuwache. You will never buy love. Hautawahi nunua mapenzi. So tuwache kupembeleza wanaume na kutoa coin yetu kwa mfuko tunawapea. Ladies, tumumesahau that nyinyi ndio mnafaa kuwa mnapewa, sababu nyinyi ndio mumewazalia. Na wakati mumewazalia wanawapea pesa ndio muweze kuwalelea wale watoto. Lakini siku hizi nyinyi ndio mnaachwa na watoto na nyinyi ndio mnaenda tena kulea wale wanaume. We stop this. Love yourself. Jipende kwanza. Jiangalie uone wewe ni mtu wa maana, wewe ni dhahabu. Kuna mwingine ako pale anajiuliza naweza pata aje mtu kama wewe. Kuna mwingine pale akikupata atakutreat kama queen. It doesn't matter uko single miaka ngapi. It doesn't matter uliachwa kwa nini. It doesn't matter uliachwa na watoto wangapi. Lakini let us stop buying love to this men. You will never. Na kama kungekuwa na kununua mapenzi, ingekuwa kwa duka and packed. Tuiendee huko. So tuache kujidharau. Na mwanaume once amesema akupendi, my friend, hata uende pale uko umebeba pesa na ngunia, atatoka tu hapo na aende kwa mwenye anapenda. Detective alisema that hataki mtu mwenye ako na mtoto. Kitu ya kwanza, alikukataa mara ya kwanza. Akasema apendi, hataki mtu wako na mtoto. Kwa nini mara ya pili amekuja kupenda mtu mwenye ako na mtoto na mara ya tatu tena amekukataa? Tena wewe msichana uko na huyu Malcolm mwenye anasema yeye ndiye baba mtoto, ako ready kukuchukua na mtoto wake, ako ready anakutreat vizuri. So why do you want to be in a relationship of two men? Why do you want to be in a marriage of two men? Hiyo ndio ile kitu yenye tunakosea sana, kutaka kwingi, kutaka tamaa mingi ndizo zina make unakuta umelose the person mwenye angekuweka vizuri. Umelose yule mtu mwenye alikuwa anakupenda ukiendea wenye unapenda na yeye hakupendi. And it better kukaa na mtu mwenye anakupenda na umpendi kuliko kwenda kwa mtu mwenye unapenda na hakupendi. Sababu yule mtu atakutesa na utatoka hapo na utarudi na upendo yako na huko. Na kama yule mtu mwenye anakupenda ndiye umeenda kwake, kama wewe umpendi, utakuta mumekaa hivyo na umeanza kuona 1 2 3 yenye inaweza make akupende. Na mtu mwenye anakupenda anaweza kukufanyia anything, and that anything ndio itamake wewe mwenyewe umpende. So let us be very careful. Let us not beg for love. Let us not buy love. Tuacheni kutoa pesa yetu mingi tukitumia hawa wanaume ndio wafurahie. Na kumbe huyo mwanaume unafurahisha ile pesa yako nao anaenda anafurahisha mwingine. So wewe tu utakaa hapo kama vile tu mwanaume anakupenda atakuwa anakuletea pesa na wewe unaenda kwa mwenye unapenda. Ladies, let us style up. Let us style up. Don't buy love. Don't force love. Kama mtu mara ya kwanza amekwambia sikutaki, tosheka na sikutaki. And it's better kuachana when you are in a relationship rather than kuachana ukiwa umeget married. Sababu yule mtu kama amesha kukuoa, then mkuje muachane, the pain is so strong. It pains a lot rather than kuachwa ukiwa kwa relationship. Sababu wakati yule mtu amekuwa mumefanya mambo mingi sana na yeye, mwili wako na mwili wake imekuwa kitu kimoja. So wakati ile mili mbili itaenda kuseparate, ni lazima kutakuwa na that pain. Ikiachana, ni lazima kutakuwa na that pain. So we be very much careful. Na yule mtu mwenye wameachana akiwa kwa relationship bado hamjakuwa kitu moja. So hata mkiachana it is very easy. Kutokana ni very easy.
Kuliko yule mwenye wamekuwa kitu moja, mwili moja. So ukikuja kuseparate it like kutumia upanga kukata ndio waweze kuseparate. Na wakati umetumia upanga kukata mahali, ni lazima pataachwa kidonda. So zuilia hicho kidonda before uingie mahali pale. So many people of us, watu wengi, so many people, ladies, wali mess without knowing. But now because you know, don't mess. Don't force this man to marry you. Don't beg. Don't be like you are begging for that love. You are beautiful. You will be loved. Lakini wakati uko pale unabegi huyu mtu, huyu mtu atakuchukua sababu ya desperation yako, aende mtumie hiyo pesa yote, harudi ya kuache. Atakuacha na pain mara mbili. Atakuacha na pain ya pesa yako imeisha, na atakuacha na pain ya mapenzi. So style up. Be very much careful. Be very much careful. Nimehurumia huyo msichana na nimemhurumia tena zaidi. Nikashindwa, naona ni msichana mrembo, ako na kasichana karembo. Lakini kwa nini unakaa ni kama unapembeleza huyu mwanaume? Kwa nini unampigia magoti, "Can you marry me?" Why? Are you the one who is marrying the man? No. So hiyo love yenye iko ndani yako, Acha itoke. Najua unaweza kuwa ulichukia Malcolm sababu umesema that Malcolm ukipata mtoto haukuwa unataka. Ulienda kulala na Malcolm ndio uweze kupata kazi. So that is desperation also. Na the same same desperation ndio inakufuata sasa iende ikakuunganisha na detective. So be very much careful. Kuwa makini sana sana. Usikuje ukaingia mahali sababu ya kukua desperate. Ukaingiza detective kwa shida ya ile ataachwa na pain hataweza kupenda tena, na wewe uachwe na another pain uchukie wanaume. Stop doing it. Ladies, I'm not talking to only this lady, but I'm talking to ladies. Let us be very much careful with what we are doing. Tukue makini sana na venye tunafanya. Nawapenda sana. That why nimekuja kuongea about that lady, sababu nimeona this lady ni desperation ya love inampeleka hivyo. So acha kwanza huyu msichana atulie, akae mahali atulie, haheal, sababu bado hajaheal. Haheal, then after that atajua ata move on in which direction. Ata move on akifuata pande gani. So guys, nawapenda sana tena zaidi. Let us meet to the next video, and if you come across this video ukuwa umesikia venye nimesema, please comment down below ndio tuweze kujua how we can help this lady. In fact, mi nimemhurumia sana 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 sana.